na ngoma kutoka Afrika. Huyu mtu ana style yake kitofauti sana kwa pale kwao pale Nigeria, katika kabila lao Yoruba. Kuna wimbo, kuna ngoma inaitwa Nyaya
Hivi Yoruba Nigeria ni kwa Tanzania kama Wasukuma eh? Au Masai?
Makabila makubwa ni sawa tukisema kama Wasukuma hivi.
Na Wasukuma au Wachaga.
Wasukuma ni kabila kubwa eh? Kibongobongo. Basi au Wachaga, Wachaga, yeah.
Au Wachaga.
Wana ngoma
Amini kabila lenye linalotamba zaidi ama limepata spotlight kubwa kwa maana hiyo.
sana sana. Wana ngoma yao pale inaitwa Nyaya Bingi. Nyaya Bingi ni ngoma kutoka kwenye kabila lao. Sasa huyu mwanadada Yemi Alade anachanganya Nyaya Bingi na ngoma za na R&B na Afro pop, anapata ladha fulani venye Uafrika. Unaona kama John ile ukisikiliza.
Na mimi nikwambie kitu kimoja Codex.
Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo wa Nigeria wanashinda sana ni kuprotect utamaduni wao, culture ya Africa, culture ya Nigeria.
Definitely. Definitely. Yeah.
Unaona, tazama hata interview nyingi za kina Burna Boy, Wizkid, Davido nje wanaongea ile lafudhi ya ki Nigeria kabisa.
Yeah. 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 Yaani ile mother tongue unaisikia kabisa ile. Yeah.
Yani huoni wana slang kama vile wa Marekani, hata kwenye mavazi yao, sometimes kwenye ngoma kama hivyo wanavyoona.
Yeah, hawaleti mbwembwe, definitely. Yeah.
Kaisikize ngoma ya Davido Aye, kuna vitu vingi.
Yeah, yeah. Ina Uafrika mwingi kabisa.
Bana mwenyewe na magoma kibao ya kizungu, lakini kuna magoma yale unasikiza kabisa kuna mavitu yanapigwa ya Kinigeria.
Yeah, yeah.
So inawabeba sana ile.
Na ndo maana ya Afropop au Afrobeat. Yaani walichanganya ile pop ya Kimarekani wakaichanganya na Afro ndo wakapata hicho kitu.
Yeah.
Yaani hawajachukua rest in peace huyo mwamba kabisa.
Rest in peace Fela Kuti.
Ana sana.
Ana sanamu Lagos pale.
Umeliona lile? Ana sanamu lake mwamba huyo.
Sema mimi bwana mmoja ajengewe sanamu hapa.
Ikawa oh, sijui nini, mbona kuna sanamu la fulani, kwa nini huyo? Ibena, lakini pia huyu mwanadada Yemi Alade mzee wangu, ngoma yake ya Johnny ni moja kati ya ngoma ambayo ina viewers wengi sana kwenye mtandao wa YouTube. Yaani mpaka sasa hivi ina miaka 11, viewers milioni 175.
Noma.
Hii record imekuja kuvunjwa na mtu mmoja anaitwa Ayra Starr. Ana ngoma yake inaitwa Rush. Ina miaka miwili tu, ina viewers 481 million. Yaani milioni 481.
Okay. 81.
Unajua haja kuna time yani inatokea tu. Yani unajua hit bana, yani Mungu anaweza akakuamua tu kwamba hii ndio liwe tobo lako.
Yeah, sure.
Mwanadada amepambana sana Ayra Starr, lakini Rush pale alivyoigusa imeondoka. Yani imeondoka kweli duniani. Bonge moja la ngoma.
Noma sana.
Kwa hiyo hata kama kuna msanii unafanya, endelea kufanya, you never know tobo lako litakuwa wapi.
Sawa.
Yeah.
So Akili Mbili yuko hapa kama ambavyo tumesema. Umeona bwana, na leo tutazungumza naye, ana story zake hapa, anakuja pia kuintroduce ngoma mpya. Akili, inakuaje tena kwa mara nyingine mzee wangu?
Yes, kama kawaida.
We good.
Yeah, God is blessing, man.
Oh yeah.
Ah.
Umevaa kofia ile, hiyo ni PPR ama RR hiyo?
Swax boy.
RR kwa maana Rolls Royce.
Arara. Yes, mle mle tu. Ndoto hizo.
Ndoto au sio?
Make Rayvanny ni wa Mbeya, mi mbele Sumbawanga, so
Yeah.
Ah, unapita.
lazima tu Yeah.
Tunashabiana. Hata Diamond pia kabla ya kununua Rolls Royce aliandikaga kwenye bio muda mrefu sana.
Hii maisha yanaanzaga hivi
Alikuwa na ndoto hiyo.
Ni
hivi, eh.
Yeah.
Rolls Royce musician kutoka East Africa.
Kitambo aliwekaga ile.
Yeah.
Sana, sana.
Yeah. Safi.
Karibu sana mzazi.
Thanks so much.
Okay, so hatua zako unaonaje kwenye muziki? Wapi unaenda sana, kwenye comedy ama huku ukiimba?
By the way, kwenye muziki naondoka sana. Tena sio kidogo sana, kwa sababu hata ukiingia kwenye YouTube studio yangu, mimi namba 1 ni Tanzania, namba 2 Kenya, namba 3 USA, namba 4 German, namba 5 Rwanda, Burundi, hivyo. So muziki wangu unaenda sana, tena unaenda most nchi za nje sana, yes.
Cheza nje.
Yeah.
Nakubali.
Noma sana. Kwa hiyo unaingia una compete na kina Rayvanny kule, ndo wako huko wenzako kule.
Yeah, tunaanza taratibu sasa. Umeona hata hii nyimbo yangu mpya nimepiga pia English language mle, yes.
Unadhani nini kimepelekea muziki wako kupokelewa nje? Kati ya melody, uandishi ama lugha?
Nafikiri lugha sio sana, lakini melody, lakini pia namna pia ya kudesign beat nini. Unajua mimi beat na design mwenyewe. Yaani mimi nampa maelekezo producer, mimi nataka hiyo hivi iwe hivi iwe hivi iwe hivi iwe hivi, yes.
Yeah. Composer. Yeah.
So waga mimi na design beat mwenyewe afu ndo nampa producer.
Yeah.
Yes.
Hii style yako ya kuchanganya comedy na music, naona unafanya muziki lakini challenge zako unazipeleka zaidi kwa style fulani hivi kama comedy. Inakupa matokeo gani kuchanganya vipaji vyako vyote viwili?
By the way, unajua Tanzania ni nchi ambayo ukija sana serious is difficult to support you.
Yeah.
Yaani ngumu sana kukusupport. Yaani kuna namna kwa sisi wasanii ambao tunajitafuta, mimi nimeona ni njia yangu ambayo kidogo naweza nikaitumia ambayo ikanifikisha, na by the way inanipa matokeo.
Yeah.
Kwa sababu mimi ninapofika kwenye swala la challenge ni viewers 300,000, 500,000, milioni, milioni 2 na kuendelea.
Imagine, imagine.
Okay.
Yaani mimi sishuki humo. Yaani ndio maana mimi hata challenge zangu nyingi naweza nikafanya tu challenge 7.
Yeah. Yeah.
Watu wakasema, ah bwana, challenge zimezidi, wanaona like ni nyingi, kumbe ni chache, ila views zinakimbia sana.
Yeah.
Okay.
Nako, yeah.
Kwa sababu unaweza kukuta mimi wiki moja tu kwenye challenge nakimbiza views milioni 3, 4, 5, yes.
Acha, acha. Kupitia mtandao wa TikTok, sio?
Kupitia TikTok tu peke yake.
Naangalia sana kazi zako kupitia TikTok, lakini pia kupitia mtandao wa Facebook. Ni mitandao ambayo algorithm yake imekupokea sana, Facebook na TikTok. Na kuna namna hivi naonaga kama kuna mastaa au kuna kijiji fulani kipo TikTok, lakini kikija huku Instagram wakitambi kabisa. Hivi inakuwaga nini hiyo? Yaani haja umenoti hiyo. Yaani TikTok kuna wana fulani hivi wanafanya vizuri sana kwenye content zao.
Lakini huku Instagram hautambi, sio sehemu zao eh.
Yaani huko hawatambi kabisa yani.
Ya, hiyo ipo hivyo na of course huwezi kuwa mtu wa sehemu zote. Naelewa kuna watu ambao Instagram ni watu ambao wanakimbiza sana, lakini ukija TikTok hata afanyeje haendi popote.
Yeah. Yeah.
Na kuna watu ambao Facebook wanakimbiza kuliko kawaida.
Hiyo ndio.
Mtu kama Cramvevo, Cram ukimpeleka Facebook mgusi, kuna mshikaji fulani hivi haonekanagi sana, anaitwa Mr.
Yeah. Yeah, na kijiji chake.
Midabangulu, anakimbiza sana.
Yeah.
Kina Konzala au ukiwapeleka Facebook kugusia 1 million per day haoni issue.
Okay. Kina mzee wa Mikito.
Okay.
Yes, lakini ukija Instagram kawaida.
Eh.
Yeah.
Ah, no.
Yeah, hiyo manake ni kwamba tamba pande zako, kila mtu akae kwenye utawala wake, au sio?
Pande zetu wa utamu. Yeah.
Bena, juzi kati niliona kuna comedy mwenzenu mmoja hivi alikuwa anafanyiwa interview, ilileta taharuki yake. Alikuwa ni Mr. Mwanya yule, ni creator kutokea upande wenu wa TikTok. Aliongea vingi sana, lakini moja kati ya kitu ambacho aliongea, alitaja majina ya comedian, alafu akasema kwamba hawana vipaji, hawajui kuchekesha. Ile wewe ulionaje ile mzee wangu?
Unajua Mr. Mwanya ni comedian ambaye kwanza ni mtu wa style moja by the way. So mimi simchukulii kama comedian. Yaani nashangaa hata anavyowasema watu kwamba hawajui kuchekesha, wakati mimi nahisi yeye ndo namba moja ambaye hajui kuchekesha. Yaani yes, kwa sababu unajua kabisa hapa anakuja kuongea habari za ex.
Oh.
Unajua anakuja kuongea kabisa habari za mwanaume. Mwanaume unafanya hichi, yani ni vitu vya kawaida. So mimi Mr. Mwanya naona is nothing. Lakini yule aliyekuja kureact by the way ni Uncle Zala, ni wale wale. Yaani they nothing. Mimi naona yani kuna comedian ambao wanajua, yani unajua kabisa huyu anafanya kitu.
Ni wale wale.
Unaelewa? Unajua kabisa anafanya mtu kama Tex Dula.
Yeah.
Tex Dula anakuvuta, unaona. Mr. Mwanya si Uncle Zala.
Yeah.
Just like yani hawa mimi naona kama takataka tu by the way. Niwe tu mkweli. Yaani hawana nafasi ya kuongea kabisa.
Unatafuta ugomvi tena na Mr. Mwanya.
Sio ugomvi, this is real aja.
Yeah.
Mimi nakwambia ukweli.
Yeah.
Unajua brother, mimi ni shabiki yako. Na wewe ni mtu ambaye upo straight.
Oh, thank you. Yeah.
Nakumbuka hata interview ya kwanza umenioji, mimi nilikuwa natetemeka, nilikuwa hapa if you do remember.
Yeah.
Pole mwanangu.
Kwa sababu unajua nilikuwa sijazoea vile ndo, yes.
Na umekuja na comeback kubwa leo.
Yeah,
Leo uko
So
noma sana,
vizuri.
mimi
noma sana.
Yeah.
naelewa, na mimi ni mtu ambaye nipogo straight.
Yeah.
Mimi kitu ambacho naona sicho lazima nizungumze.
Yeah.
Mr.
Okay.
Mwanya sio comedian wa kusema anaweza kumtishia mtu. Ni mtu wa kawaida sana loko. Ni aina ya watu ambao wamepata bahati na mtandao.
Unaamini kwamba kuna comedian ambao wao wamebahatika yani kupokelewa na mtandao lakini sio wazuri kiasi hiko? Kuna wengine ambao hawana fan base kubwa ila wanafanya vizuri zaidi. Na wafanye nini ili wafike kwenye hizo sehemu ambako hawa wewe unawaita sio wazuri sana wapo tayari?
Kwa watu ambao hawajafika, nafikiri wanatakiwa unajua kuna kitu kinaitwa, kuna watu wanatengeneza content kali lakini hawajui strategy za mitandao.
Yeah.
Unajua mitandao kama TikTok, Instagram, TikTok na Facebook ndio naweza nikazungumzia sana kwa sababu naijua vizuri.
Yeah.
Ina namna yake ya kufanya video iende. That's why mtu ambaye haijui mitandao anaweza kawa anapambana kwa kila namna, lakini hawezi akaenda kokote kwa sababu kuna vitu vyake, kuna principles zake kwamba ukifanya hichi muda huu hivi hivi vinaenda na muda. Yaani huwezi ukaposti TikTok muda unaojisikia.
Yeah. Yeah.
TikTok ina muda, TikTok inaangalia vitu vingi sana. So mpaka uviconfirm vile ndo video yako iende.
Hivi kwa hiyo ni muda gani mzuri wa kupandisha content?
Na inategemea na kila mtu ana muda wake by the way.
Kwa hiyo hiyo time inakuwa kila mtu na nani yake ambao followers wako wanakuwa active kwa muda huo.
Yes, lakini yes. Yeah. Kwa sasa watu wengi wanakuwaga hawaelewi.
Okay.
Unakuta mtu anaposti video, anaona akili mbili anaposti video saa 7 mchana, zitaenda naye anaenda kuposti.
Nipo Sumbawanga, nilikuwa nikiwa Sumbawanga na posti saa 10, video lazima iende.
Yeah.
Okay.
Lakini wakati nipo Dar es Salaam, most mimi waga na posti muda wa mchana, saa 7 saa 8 video lazima iende. Kwa hiyo hivi vitu waga vinadili na location, setting kama hizo. Lazima uwe unaingia TikTok unaangalia setting zako kwamba setting yangu mimi inanionyesha hivi na hivi na hivi na hivi,
Yeah.
Bwana Akili Mbili inabidi atoe darasa, kumbe ni darasa kabisa
uende hivyo.
Unajua huyu jamaa ukiacha comedy na music pia ni msomi.
hilo mzee. Very smart, yeah.
Naona sasa kwamba ada yake inaenda vizuri sana. Very
That's why
Mzee,
smart man.
umeona mimi yes.
elimu yako imekusaidia mkuu wa kazi.
Yeah, elimu imekukomboa.
Mimi ukiwa unaona mimi nakuja kwenye mtandao, mimi waga nakuaga mfalme wa mitandao ikiwa ni swala la challenge.
Yeah. Ah, tena.
Yaani ikija hapo kuja kwenye swala la kupromote muziki wangu, hapo ndo utaona mimi TikTok, si Facebook, popote waga nachafua ikiwa swala la challenge.
Yeah. Yeah.
Nikishamaliza hapo naendelea na maisha mengine.
Yeah.
Hivyo.
Okay.
Yeah.
Akili Mbili, upande wako wewe kwenye mziki wako ulishia kukutokea ukapata DM ya nani mpaka ikakushtua? Tumeona juzi bana kuna msanii amekuja Dogo Rema by the way. Amepata DM moja hivi ya mwamba mmoja hivi ambaye producer mkubwa sana. Kwa upande wako Akili Mbili, iliwahi kukutokea scenario gani ukasema yes, sasa kazi zangu zinaonekana duniani?
Siwezi kuwataja watu lakini ni wakubwa sana by the way.
Yeah.
Na mimi ni mtu ambaye nakutana na mastaa wengi wakubwa. Yaani mimi msanii ambaye nahisi sijakutana naye ni Diamond Platnumz peke yake.
Okay.
Yes, lakini hao wengine wote mimi nimekutana nao kwenye na wananijua na tunajuana vizuri sana, waga tunabonga vizuri sana.
Oh yeah.
So DM zao naziona, na by the way mara mwisho ni Ibra alikuwa ananipa moyo kuhusu nyimbo yangu ya Never Force. Akasema ni moja ya nyimbo kali, hem jaribu kutengeneza idea zaidi, fanya zaidi ili watu wakuone zaidi.
Yeah.
So mimi napata DM nyingi sana, isipokuwa mimi sio mtu wa show off sana.
Ibra Konde Gang alikuwa ameongea kitu kwenye DM.
Yes, kipindi yupo Konde Gang. Na wengi sio yeye tu, yani wengi sana.
Yeah. Yeah.
So mimi napata bahati hiyo, lakini unajua sio kila kitu ni cha kuonyesha.
Okay.
Fanya watu waone. Usiseme fulani kasema mimi mnyama. Ni Doto Magari anapiga makelele juzi.
Ehe. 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 Den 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 kaka kaka kaka.
Najua haja, najua haja, haja najua.
Unataka kununua ugomvi mkubwa?
Kaka kaka.
Haja.
Kaka, chana na hizo mbanga. Oh, okay sawa, sema.
Akili,
Yeah.
Eh.
kwamba una mtazamo wako real quick alafu tukatambulishe leo. Tunakuja na tunawaambia nini wa Tanzania ngoma ambayo umekuja nayo.
Ngoma yangu inaitwa Which is Which.
Aha.
Ni maadhi ya Kwaito.
Ndio.
Okay.
Yes.
Umeturudisha kwenye kwaito.
Kwa muziki si ulishaisha au Akili Mbili?
By the way, Kwaito.
Okay.
Oh.
Ni Kwaito ya kisasa zaidi.
Yeah.
Okay.
Beat fulani katengeneza mnyama mmoja anaitwa Moto Beat, yupo Kigamboni pale.
Moto beat. Yeah.
Anajua mno, nadhani mtamsikia. Ngoma inahusiana na kwamba pesa na moyo.
Moyo.
Kipi mapenzi yanataka kati ya hivi? Yaani mapenzi yanataka moyo au pesa? Cause watu ambao wana pesa wanahangaika the same na watu ambao wana moyo wa dhati. Sasa kipi ni kipi kati ya hivyo?
Akili Mbili uko wapi hapo?
Mimi bwana, mimi ni hela. Mapenzi wabaki ya nao, mapenzi ya nini?
Ibada napata story bwana Akili Mbili bana pale anapopiga skuli pale kuna washikaji wanalalamika sana. Unajua inatakiwa iweke sawa kabisa leo kwenye.
Anavimba au?
Ni kweli kaka, ndio taarifa zilizopo.
Akili bwana inakuwaje bwana?
Wewe Akili Mbili we.
Brother aja
Superstar.
Kwamba wewe nani wewe wewe sikujui, huwezi kubona na mimi.
Bwana, hii iweke sawa mwanangu, kwa sababu ni story ambazo zipo mzangu, najua hata wewe unakutana nazo. Yeah.
sana hadi kwenye comment section wanakuja kuandika kwamba acha kuvimba. Unajua mimi watu hawajui nature yangu. Mimi nature yangu ni mkimya, sio mtu wa kuongea.
Okay.
Alafu mimi sio mtu wa kusocialize, yani ni pogo hivyo kwa sababu mimi nimesoma boarding.
Wewe ndo mimi mkubwa wa kazi.
Antisocial inaitwa.
Yes, alafu mimi most nilikuwa nikiwa shule nakuwa kiongozi.
Yeah.
Na most nilikuwa nakabidhiwa ufunguo wa ofisi. Kwa mara nyingi mimi nilikuwa ni mtu wa kuwa yes, alafu siwezi kucheka na watu, sijawahi kuwa na masiala na mtu, wananijua.
Kwa huwezi kucheka na wote.
Mimi hadi viongozi wenzangu nilikuwa nawatoa machozi.